Ujambo ulipo mtazamaji na msikizaji wa OYBN Breaking News. Natumai ubuheri wa afya ulipo. Habari za mikusanyiko zinazotufikia hii leo, mambo yote yameelekezwa kwa serikali baada ya watu kupatikana wamepotea kiholela. Mbunge wa Juja amepatikana kichakani baada ya kuweza kunyanyuliwa na watu waliojihami na kumtoa kanisani. Mwishowe amepatikana ametupwa kwa kichaka. Hii ni mambo imefuatilia tangia mbunge wa Kasambuni ambaye ni Honorable Charles Were aliweza kupatikana amekufa. Kisa ikafuatiliwa na mafatili wawili wa Kikatoliki wakaokotwa pia tayari wameuawa. Na kwa hivyo mambo ya watu kunyanyuliwa imetia nchi wasiwasi. Unaposikia sauti kama hii, ukisikia mgurumo wa hiyo gari, unaamka kabla ya aramu kulia. Wasiwasi wa magari inayoguruma hivi. Popote pale watupokelea, mgurumo wa aina hii umetia Mkenya wasiwasi. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Migurumo imetia watu wasiwasi, lakini maswali ndani ya vichwa vya Mkenya ni nini kinaendelea? Mtu aliye na walinzi.
Family was shocked to see his abduction on video after looking everywhere for him.
We are a democracy on paper, not on the ground. Power is power, we understand. But where do we draw the
Ni ukweli kabisa, Kenya ni taifa linalofuata katiba, ni nchi iliyo huru. Walakini maswali yaulizwa, kweli Kenya tuko huru? Kuna uhuru ndani ya Kenya au ni vile mwenye kunena nasema ni karatasi katiba?
Family said. In the 6 months since youth-led protests rocked Kenya, dozens of people have disappeared after criticizing President William Ruto, according to human rights group.
Habari kamili ni hii hapa.
Nakuletea. Usikize machungu na usikize kilio cha familia.
Mshika mguu, so nikaondokea, ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo hapo wakafunga mlango na wakaenda, wakaweza kuproceed, wakaenda. Sitaipeleka direct kwa mtu, wacha niipeleke kwa serikali mzima ya kwamba huyu ni mtu wa watu. Mkumbuke huyu ni mtu ako na familia, ako na bibi, ako na watoto ambao hata wao watoto walikuwa kwa ile scene. Na waomba kama pia nyinyi mko na watoto, kama pia nyinyi mko na bibi zenyu nyumbani, sidhani mungefurahia kitendo kama kile kikiwafanyia. So ninawaomba tafadhali muniondolee hofu na maswali mengi kwa hao watoto wangu, muachilie baba yao ndio at least wakuwe na peace na waweze hata kuendelea na hali ya maisha yao ya kawaida. Asante sana sana sana.
Kuna mahali ulijeruhiwa wakati wa hiyo kizaazaa?
Wakati nilikuwa najaribu kumvuruta sorry, akiingia kwa gari, kuna mmoja alikuwa mtu mhuge sana, aliweza kunigonga na mkono wake na akaweza kuniumiza upande wangu wa kushoto, na akaniumiza vizuri vyenye hadi mkono iliganda, nikajipata nimemwachilia vyenye nilikuwa nimemshika, na I think hapo ndio waliweza sasa kuweza kufunga mlango wakatoroka.
Mheshimiwa hayupo.
Hatuwezi pata amani, hatuwezi pata amani. Na hata watoto hawa wangu, kwanza kuna mmoja alikuwa hapo saizi haongei, kazi ni kulia tu, na kuna kijana mdogo ambaye akiona kila mtu anauliza tu, wamekuja kushika baba yangu tena, so aliona, so hawana amani hata kidogo wa watoto. So you can imagine tena kesho waende shuleni wapate tena ile story ikiongelelewa. Na waomba serikali muangalie hadi hao watoto wetu, ni kwa sababu mnatocha baba yao, pia watoto pia mnawatocha juu, hata kama sio ile wao wenyewe mnawatocha, lakini kwa mind zao hiyo ni tocha ambayo imezidi kiwango chao. Kwa mfano walipomchukua from Friday hadi gari hatujui iliko, waliichukua. Simu ilienda miezi miwili imeisha. Sasa tunashangaa wamechukua simu, wamechukua gari, sasa wamechukua mheshimiwa, next ni nani? Si ni kumaanisha sasa next ni sisi kama familia. So tunaomba serikali, nyinyi ndio tunafaa tuwalilie mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia mtupe mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mnatuharibia maisha, na ili hali tuliwachagua ili muweze kutuongoza na tuweze kukuwa na maendeleo mazuri. Nikikumbuka kutoka awali, mheshimiwa alikuwa amemshika president wetu mkono, lakini hatujui, hatuelewi, hatujawahi elewa mahali waliachania. Hapo siwezi ingilia juu mimi sio mwanasiasa, lakini Mr. President, nakuomba ule upendo wa mwanzo, kama vile unajua Biblia, uzingatie ule upendo wa mwanzo mliokuwa nayo na mheshimiwa, tupate amani kama familia. Asanteni.
God have mercy upon us. God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Ladies and gentlemen, welcome back to Newstime Studios. Na kuna habari ambazo tumezipata sasa hivi, breaking news kuwa yule mbunge wa Juja George Koimburi ambaye alikuwa abducted jana ameweza kupatikana, na kuna video ambayo nimeweza kuitazama ambayo nitakuwa nakuchezea sasa hivi akiwa kwenye hali mbaya kabisa na ameweza kupelekwa hospitalini. Remember Juja MP alikuwa abducted alipokuwa anatoka kanisani, pale alipokuwa kanisani Mugutha, na kuna watu ambao wasiojulikana waliweza kumshika na kumuingiza kwenye Subaru na kuondoka naye. So kwanza let me play the clip then we continue.
Mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Ananiambia ati anga tu. Na sasa nimemwambia ni pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani na mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
Now, ladies and gentlemen, what is really happening in the Catholic fraternity? Why am I asking this question? A few days ago, we had breaking news making headlines in the country in regards to the assassination and the murder of a Catholic father that was murdered a few days ago after he hosted Gachagua. Now today, some new details are also coming in regards to the assassination of another Catholic priest. Questions are piling up. What did these men do that led to their assassination? Because you being a priest or a father, that is a sacred job. And so them being so insecure to a point that now every priest in the Catholic family in Kenya should fear for their life is something that I mean, we don't expect that as a community. We respect men of God, we respect the heart of God, and that is why we don't involve ourselves even with criticizing men of God in the country. But now, this is the second incident. Now, I want us to begin first with the first story of the first bishop the first Catholic bishop that was assassinated. Now, according to the Good Samaritan, a motorcycle rider near the which were hosing blood. However, despite the efforts of medical personnel, he passed. Tangulongo, a government pathologist, preliminary are investigating reports that Father Maina had claimed his life was in danger, though he had not reported painful. Father John was a great soul and shepherd of the Lord's flock. Gone to rest the soul of Father John in eternal peace and perpetual light shine upon him forever. That was the statement that was given by the former deputy.
Peter Muteti was paying for groceries at his apartment outside Nairobi in late December when two men grabbed him, bundled him into a car as he screamed for help. Peter's family was shocked to see his abduction on video after looking everywhere for him.
We are a democracy on paper, not on the ground. Power is power, we understand. But where do we draw the line between power and dictatorship?
Peter returned home on Monday, but is too traumatized to speak, his family said. In the 6 months since youth-led protests rocked Kenya, dozens of people have disappeared after criticizing President William Ruto, according to human rights groups. 6 of them disappeared in December alone. The protests forced President Ruto to drop proposed tax hikes and fire his cabinet. Since then, 5 of the missing have been released, but many more remain unaccounted for. This distraught dad was reunited with his son, but for many parents still searching for their kids, every day is a nightmare.
Was right here, okay?
Activist Bob Njagi took us back to where he says he was pulled from a bus by 4 hooded men last August. The police say they did not abduct you, they don't abduct people. Do you believe them?
No, I don't believe them. Larry, these guys had handcuffs, they had guns, okay? They had walkie-talkies.
Bob says he was driven blindfolded to an undisclosed location, beaten, stripped naked, and handcuffed to the floor. Human rights groups accused Kenyan authorities of being behind enforced disappearances, decrying a return to repression. People who were abducted reported hooded men with guns. At protests, we've seen similarly hooded men with guns. Every time we try to get close to them, they run away.
Kenyan authorities declined to comment when contacted by CNN for this report, but police say they are thoroughly investigating the disappearances.
Venye tulifika kanisani kama kawaida, service ikaendelea vizuri na tulipomalizia ndipo tukiwa pale nje kama kawaida, mnajua watu wakitoka, mheshimiwa anasalimia watu. Hapo ndipo waliweza kukuja na wakamchukua, na sio ile kumchukua ya amani ama ile kumwomba tafadhali tunakuomba uingie hapa, ni ile ya kumgrab ambayo ilifanya sisi wote kama washirika, kuna wengi ambao waliumizwa pale, kuna wengi ambao walirushwa hadi kwa mtaro. Mimi mwenyewe niliweza kufuata mume wangu hadi kwa Subaru ndani, na kulikuwa na jamaa alikuwa pale ndani, venye hao wawili walikuwa nje walimrusha, alikuwa anamvuruta ndani. So venye nilimfuata waliweza ni kama ni yeye alinisukuma na huku nyuma, nao wenye walikuwa nje wakaanza kunigonga. Nikaweza kusikia ni kama nimeganda mkono na nikamwachilia mume wangu mguu, ndio nilikuwa nimemshika mguu, so nikaondokea, ama wakanirusha nje, wakanisukuma nje, na hapo hapo wakafunga mlango na wakaenda, wakaweza kuproceed, wakaenda. Sitaipeleka direct kwa mtu, wacha niipeleke kwa serikali mzima ya kwamba huyu ni mtu wa watu. Mkumbuke huyu ni mtu ako na familia, ako na bibi, ako na watoto ambao hata wao watoto walikuwa kwa ile scene. Na waomba kama pia nyinyi mko na watoto, kama pia nyinyi mko na bibi zenyu nyumbani, sidhani mungefurahia kitendo kama kile kikiwafanyia. So ninawaomba tafadhali muniondolee hofu na maswali mengi kwa hao watoto wangu, muachilie baba yao ndio at least wakuwe na peace na waweze hata kuendelea na hali ya maisha yao ya kawaida. Asante sana sana sana.
Kuna mahali ulijeruhiwa wakati wa hiyo kizaazaa?
Wakati nilikuwa najaribu kumvuruta sorry, akiingia kwa gari, kuna mmoja alikuwa mtu mhuji sana, aliweza kunigonga na mkono wake na akaweza kuniumiza upande wangu wa kushoto, na akaniumiza vizuri vyenye hadi mkono iliganda, nikajipata nimemwachilia vyenye nilikuwa nimemshika. Na I think hapo ndio waliweza sasa kuweza kufunga mlango wakatoroka.
Mheshimiwa hayupo.
Hatuwezi pata amani, hatuwezi pata amani. Na hata watoto hawa wangu, kwanza kuna mmoja alikuwa hapo saizi haongei, kazi ni kulia tu, na kuna kijana mdogo ambaye akiona kila mtu anauliza tu, wamekuja kushika baba yangu tena. So aliona, so hawana amani hata kidogo wa watoto. So you can imagine tena kesho waende shuleni wapate tena ile story ikiongelelewa. Na waomba serikali muangalie hadi hao watoto wetu, ni kwa sababu mnatocha baba yao, pia watoto pia mnawatocha juu, hata kama sio ile wao wenyewe mnawatocha, lakini kwa mind zao hiyo ni tocha ambayo imezidi kiwango chao. Kwa mfano walipomchukua from Friday hadi gari hatujui iliko, waliichukua. Simu ilienda miezi miwili imeisha. Sasa tunashangaa wamechukua simu, wamechukua gari, sasa wamechukua mheshimiwa, next ni nani? Si ni kumaanisha sasa next ni sisi kama familia. So tunaomba serikali, nyinyi ndio tunafaa tuwalilie mtupe ulinzi, nyinyi ndio tunafaa kumlilia mtupe mtufiche, lakini nyinyi wenyewe ndio mnaweza kutuangamiza, ndio mnatuangamiza, ndio mnatuharibia maisha, na ili hali tuliwachagua ili muweze kutuongoza na tuweze kukuwa na maendeleo mazuri. Nikikumbuka kutoka awali, mheshimiwa alikuwa amemshika president wetu mkono, lakini hatujui, hatuelewi, hatujawahi elewa mahali waliachania. Hapo siwezi ingilia juu mimi sio mwanasiasa, lakini Mr. President, nakuomba.
Jijini Nairobi kufungamana na taarifa ambazo zimeibuka kuhusiana na mbunge wa Juja George Koimburi. Muhimu kabisa kuweka msingi wa taarifa hizi ambazo tunazifuatilia na kukubalirishia kenye kenye papa hapa ni kwamba alipatikana katika hali mbaya kwa mujibu wa familia. Manake ukiangalia video ambayo ilikuwa imesambazwa kutoka katika eneo, katika shamba moja la kahawa Kibichoi, eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, mbunge huyo George Koimburi alikuwa anasina sina, anaonekana kama pengine ana machungu makali sana, lakini amefika hapa. Nimezungumza na familia, nimezungumza pia na msaidizi wake Katana ambaye ananifahamisha kwamba Hali yake imerejea vizuri, japokuwa hawezi kuzungumza kwa sasa, lakini madaktari gangaganga zao zimemweka katika hali nzuri ya kuweza kukombolewa hatimaye. Ulisema amepatikana hai, kulikuwa na hofu. Je, mbunge huyu George Koimburi alipotelea wapi? Utakumbuka kwamba nikijenga msingi wa taarifa hii, mtazamaji, ni kwamba siku ya Ijumaa kulikuwa na rabsha na purukushani katika mkutano mmoja ambapo mbunge huyu alikuwa tayari kusambazia wananchi ama wakazi wa eneo lake la Juja hundi kwa ajili ya karo kutoka kwenye CDF, hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge. Hapo palikuwa na maafisa wa polisi ambao wanadaiwa walikuwa tayari kumkamata hadi akakwepa na kupotea, japokuwa alipatikana Jumapili katika hospitali moja katika kanisa moja eneo la Mugutha, kaunti ya Kiambu, ambapo baada ya kutoka katika ibada alikamatwa. Familia inasema, nikinukuu mke wake Ann Koimburi anasema baada ya kumaliza ibada Jumapili, George Koimburi alikamatwa na watu ambao walikuwa wamejifunika kwa barakoa wasionekane na kumbeba na Subaru na kupotea. Lakini Jumatatu asubuhi ndo taarifa hizi zimeibuka kwamba George Koimburi amepatikana katika shamba la kahawa na yuko hapa hospitalini. Ningependa pia kuwafahamisha kwamba mbunge huyu pia ni mshirika wa karibu sana wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, na si kitambo naarifiwa kwamba naibu rais wa kitambo ama wa awali Rigathi Gachagua atakuwa hapa kuweza kuwasiliana ama kuweza kuangalia hali ya mbunge ambaye anapenda pengine kupiga sera pamoja naye. Watakuwa wanasema nasi hapa na vyombo vya habari. Kwa hivyo tuko hapa tayari kusikia ni nini kinijiri na ni kwa nini hali hii inafanyika. Na kupeleka hadi mwaka 1994, nikiangalia nyaraka za kotini ni kwamba kesi ambayo iliwasilishwa mahakamani katika mahakama ya Kiambu ni kwamba mbunge huyu alikuwa anakabiliwa na kesi za kughushi stakabadhi za chuo, shule ya upili na pia stakabadhi za vyuo vikuu, chuo kikuu cha Jomo Kenyatta ama JKUAT. Kwa hivyo ni kesi ambayo iko mahakamani. Awali ilikuwa imeondolewa, baadaye idara ya mashtaka ya umma ilipata stakabadhi zingine zaidi ambazo ni idhibati na kesi hiyo ikahuishwa, iko kotini, ijapokuwa wandani wake naibu rais Rigathi Gachagua na Gachagua mwenyewe pamoja na George Koimburi wanasema hali hii wanafuatwa kwa sababu ya swala la kisiasa. Kwa sasa narejesha hadi studio.
Bila shaka ni habari za kuhuzunisha na habari za kutia wasiwasi. Swali ni je, watu watakufa hadi lini? Kulianzia vijana, ikaja wasichana, sasa ni waheshimiwa, imeingia makasisi. Ni kafara zinazotolewa, ni fitina inayotokea, ni vita inayoendelea, au ni nini kinachoendelea haswa? Bwana Mbunge Koimburi, je, ni kisiasa au ni nini? Mambo haya tumeyasikiza kwa familia ya mbunge Koimburi baada ya mkewe kujisema na kujieleza alivyoondolewa mumewe mikononi mwake wakiwa kanisani, jambo la kiaibu na jambo halina kiutu ndani. Je, ikiwa mpaka kanisani twang'olewa, ni wapi kuliko salama? Tuende tukajificha wapi? Mambo ni mazito nchini Kenya.